Kila mtu ana matatizo yake.
Sawa.
Lazima uwe very selective kwamba hili ni la public, hili nikimpelekea Baba Levo ili atalivana ataweza kunivusha.
Yeah. Sasa wewe Oscar, wewe ndo Oscar ndo anataja.
Sasa
Hapana.
hauwezi ukatangaza matatizo yako kwa kila mtu. Sema hapa
Oscar ndo mmoja kati ya watu ambao unaenda kumwelezea matatizo yako, labda una shida ya kodi ya nyumba, labda 800,000, 800,000 unaenda kumwambia bana 900,000.
Inabidi umzuie asielewe.
Watu wengi wanalipa kodi 900,000 miezi 6, 150,000 kwa mwezi. Bana Oscar, bana mimi na matatizo. Matatizo gani? Maana nimekwama kodi na kila kitu, namuelezea, anakusikiliza mpaka mwisho. Alafu mwisho anakuambia, nimekusikiliza rafiki yangu, lakini kwa kweli mimi mwenyewe nina hali mbaya. Hivi kwa nini umenivuta hilo gepu lote?
Yaani kwa nini umenipeleka mpaka mwisho?
Yaani kasikia story yako yote ya matatizo ulionayo, alafu baadaye jibu lake ana hali mbaya.
Hana msaada wowote.
Kwa sasa huyu mtu anajikuta alikuselect wewe, umemtupa. Tatizo bado halijaisha. Anafikiria aende, anavyozidi kuambia watu ndo yes.
Watu wanaongezeka, aliwapa taarifa.
kuna watu wameshateuliwa kwamba wewe yani ni kosa kusema huna pesa. Yani wewe ni mtu ambaye kila siku lazima pesa unayo.
Muda wote unazo.
Kuna watu hujawahi kuongea naye tangu mlivyomaliza darasa la 7. Ni miaka 25 30.
Alafu leo
Lakini kesho anaweza kukuibukia amepata namba na anajua pesa unayo. Lazima ndugu zetu na wao wafike sehemu wajue hata sisi huwa tunakosa.
hata ATM unakosaga hela.